Tumepata kusikia pia kuwepo kwa taharuki kwa wananchi wa kijiji cha Sauna, lakini pia kata ya Kisese kwa ujumla, mara baada ya mvua kubwa iliyoonyesha katika kijiji cha Sauna kusababisha maporomoko ya mawe na miti kutoka milimani na kuja katika makazi ya wananchi. Hali ikoje mpaka tunapozungumza wakati huu?
Mvua zilizokuwa zinanyesha, japo mimi sikuwepo, nilikuwa Kondoa.
Ndio.
Mvua zilizokuwa zinanyesha usiku wa kuamkia Jumamosi, ulitokea mpasuko kama kikorongo kilitengenezeka kutoka, kuna mlima upo kijiji cha Sauna unaunganisha kijiji cha Sauna na kijiji cha Puhi,
Ndio. Ndio.
ukatokea kimpasuko kama kikorongo. Sasa kile kimpasuko ndio kikawa kikaruhusu maji yakatiririka kutoka juu mlimani yanashuka huku chini, ambako huku chini yanakoshuka ndo kijiji cha Sauna kilipo katika kitongoji.
Ndio.
Hayo maji yakawa yanashuka kutoka mlimani kuja kijiji cha Sauna ambapo ni vitongoji vya Unjeji na Gongo.
Ndio.
Maji yakashuka na mawe, yakashuka na magogo ya miti, mashamba ndo yameathirika, mimea imejaa maji, nyumba tano zimejaa maji, nyumba moja imeanguka, ya daraja moja limeziba, lingine lina magogo mawili yamejaa magogo ila hayajaziba, ila moja limeziba kabisa.
Ndio.
Hakuna kifo chochote ambacho kinahusishwa na chanzo cha maporomoko ama majeruhi kutokana na maporomoko yanayoendelea katika kijiji hicho cha Sauna.
Hapana, zaidi ya mashamba tu kuharibika, mimea, kuna mimea sasa.
Ndio.
Kesho afisa kilimo ndo alikuwa ananiletea tathmini, maana inahitajika kwa DC kesho.
Ndio.
Hajamaliza kufanya tathmini, maana mashamba yaliyoathirika ni mengi, bado anayazungukia, alafu kesho ndo taarifa inawasilishwa.
Ndio. Ili ipelekwe kwenye kamati ya maafa.
Tunapozungumzia maporomoko ya mawe pamoja na miti kutoka mlimani, yanafanana kabisa moja kwa moja na maporomoko ambayo iliweza kutokea wiki chache kwa ndugu zetu wa Katesh kule Hanang. Pengine mfanano wa tukio ambalo limetokea hapo Sauna, pengine mfanano wake ukoje kwa asilimia kadhaa, ama tope limeweza kushuka kwa wakazi waliopo huko chini ya mlima?
Na tope pia lilishuka, japo sio kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Tope linashuka, lilikuwa linafika tope kwenye goti, ila mpaka sasa hivi limeshatulia.
Ndio.
Sasa hivi hamna maji yanayoshuka, hamna mawe yanayoshuka, wala hamna maji.
Ndio.
Ilishuka tu kwa wakati mmoja ikawa imetulia.
Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, hali ikoje huko Sauna?
Na kwa sasa hali imetulia, maana mvua haijanyesha tangu kipindi kile, na kwa jitihada za wananchi tunaendelea kutoa yale magogo yaliyoziba daraja ili maji, maana maji sasa yamepoteza mwelekeo.
Taharuki zikoje kwa wananchi waliopo katika kijiji cha Sauna, lakini kata nzima ya Kisese? Maana wana ndugu zao pia wanaishi mikoa tofauti hapa Tanzania, wangependa kufahamu pengine kuna taharuki ambazo zinaendelea katika kijiji hicho cha Sauna.
Sasa hivi wameshakaa sawa. Ile mwanzo watu ndo walikuwa na taharuki, lakini sasa hivi washakaa sawa.
Nimepata taarifa pia kuwepo kwa mnyama fisi ambaye alikuwa akitishia uhai wa wananchi waliopo katika kijiji hicho cha Sauna. Pengine kuna madhara yoyote yanayotokana na mnyama huyo?
Hapana, ni kijiji, ni kata hii ya Kisese, lakini ni kijiji kingine kinaitwa Madisa.
Ndio. Okay.
Usiku wa kuamkia Jumapili, fisi alivamia katika kijiji cha Madisa, akashambulia wananchi wawili. Mpaka sasa hivi wananchi wako hospitali, wapo hospitali ya Manyara, na yule fisi wananchi wakawa
Taarifa zikoje za wagonjwa ambao wamepata kuhudhuriwa na fisi? Pengine wagonjwa hao wanaendeleaje kutoka huko katika hospitali ya Manyara?
sijawasiliana bado, sijajua hali zao zinaendeleaje.
Ndio.